Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, leo ni siku ambayo mwanamuziki Harmonize pamoja na mrembo Poshy Queen wameachana na kila mtu amemblock mwenzake, yani Poshy Queen amemblock Harmonize, lakini pia Harmonize na yeye akaona mambo yasiwe mengi amemblock Poshy Queen, au sio? Nikaona nizungumze hapa na meneja Ding'ano. Ni kweli kwamba Harmonize na mrembo wake Posh wameachana ama kuna jambo ambalo linakuja siku za hivi karibuni? E bwana meneja, ni aje?
Good.
Shwari.
Yeah.
Nyama.
Fresh.
Naona mambo yameharibika huko.
Mimi mara ya mwisho nilishawaambia kwamba Poshy Queen na Harmonize, sawa bana, hawa ni watu ambao wapo kibiashara.
Ah, ni business.
Unajua mnashindwa kwenda kidogo Ulaya. Unajua Ulaya watu wanaoana kwa mikataba. Sijui naelewa. Yaani Ulaya unajua huwezi kuwaoa tu. Labda umchukue mtu wako huko ndo kakae kule.
Ulaya huko.
Unaoa kwa mkataba, wazungu kwa makini sana. Kama miezi sita, miezi sita. Mwaka mwaka.
Na saini.
Mna saini. Na muda ukifika kila mmoja anafahamu mambo yake. Kama mko sawa unaongeza. Hapo mpate mtoto, mpate mimba, mpate, lakini mpo kwenye mkataba. Umeelewa? Sasa mara mwisho ulishakuja nishakwambia hapa swala la Harmonize na Poshy Queen kwangu mimi hapa kwa maono, yani kwa maono ya kwangu mimi hapa, sawa. Nilishawaambia kwamba hii ni moja ya biashara. Sawa?
Kushikana shikana kule ni biashara.
Ilikuwa ambayo liko lile ni penzi la Kajala na Harmonize. Ile haikuwa biashara.
Kajala na Harmonize.
Yale ilikuwa mapenzi mpaka Harmonize ikafika kipindi akamvesha pete. Maana yake ilikuwa hatua kufanyaje? Ya kumuoa. Sio kama unielewa? Yes, lakini kuna mapenzi ya kibiashara. Brianna alikuja hapa. Unakumbuka?
Brianna.
Alikaa muda gani? Sasa alikaa miezi mitatu minne tu. Akafanyaje? Unaona kuja Brianna alikuja kwa sababu gani?
Fahamu.
Brianna alikuja kwa sababu ya nini? Ile albamu yetu ya
High school.
Tatu.
Sio kwenye high school au
albamu ya tatu ambayo ameitoa Marekani, si ndo akaja na Brianna?
Si ndio ile high school?
High school ile si ya pili?
Au ile ni nani? Made for Us.
Wala. Ile si imetoka iko Ulaya.
Made for Us hiyo.
Yes. Ile albamu imetoka iko Ulaya hiyo.
Hata hii nani hapa high school imetoka akiwa Marekani.
Naam, lakini hii hapa ya tatu. Sawa bana. Alitoa tena ikiwa Marekani, ndio mkamuona Harmonize ipo kwenye viwanja vya nini vile. Manyara sijui, yuko na yule mtoto na vimba. Watu
chuma hicho.
Akamshusha TZ. Sawa bana. Albamu ilitembea ikutembea?
Ilitembea.
Kwa nini? Muziki una mambo mengi ndugu zanguni. Sawa? Brianna muda wake ulivyoisha akapepea. Sijui unaelewa sijui. Sijui unanielewa? Sijui kama unanielewa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo
msikie basi, alikuwepo Sara. Sara alichukua miaka miwili.
Na ndoa ilifungwa.
Na ndoa ilifungwa. Sasa ile ndoa nyinyi mlikuwa mjui ni ndoa ya aina gani?
Ya Sara.
Yes. Ile ndoa ni ya migration. Sawa? Yaani kama pale mnafunga mikataba kama zile ndoa za Ulaya zile, mnafunga mkataba hapa. Sawa? Maana yake wewe unakuja kuishi Tanzania kupitia migration, lakini ni wife wa nani? Wa Harmonize. Lakini sio ndoa ile ambayo nyinyi mlikuwa mnaifahamu kwamba lili yenyewe mpaka Allah ameipokea. No. You know what I'm saying? Na hizo zipo za kusaini. Sasa mara mwisho ulipokuja hapa tukauliza swala la Poshy Queen. Ni kwamba Poshy Queen mimi nilikuwa simfuatilii. Japo kwamba nilikuwa namuona mtandaoni. Lakini baada ya kuwa na bosi au sio bana, nikamfollow na kila kitu kiko sawa, au sio bana. Lakini Poshy Queen amekuja muda gani? Poshy Queen amekuja baada ya albamu ya Visit Bongo. Si ndio? Si ndio amekuja Poshy Queen mikononi mwa Harmonize? Au nakosea hapa?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Japo kwamba yeye aliongea kwamba nyuma walikuwa na wanadambuana, au sio bana? Huko sisi tulikuwa hatujui. Sawa? Tunajua sasa hivi ni kwa sababu ndo tunawaona. You know what I'm saying, my friend? Nakwambiaje? Ile kopi ambayo nyinyi mnaizungumzia sana, kwangu mimi hapa kwa maono yangu, japo kwamba sijampigia na sijamzungumzia kwa sababu sitaki kujua mahusiano binafsi au mambo binafsi. Sawa bana? Kwangu mimi niliwaambia, kwangu mimi hapa ile ni biashara. Biashara ikoje? Yule mwanamke amekuja kipindi cha Visit Bongo. Visit Bongo haijavunja rekodi.
Ijawashusha vidume chini. Poshy Queen alikuja kwa sababu ya biashara. Sijui unanielewa? Na narudia tena, Harmonize bado iko single, yani single bado ieleweke, bado iko single. Sababu Harmonize akiwa na mpenzi, sisi tunafahamu na nyinyi mnajua kabisa kwamba hawa ni wa mahusiano, lakini ile ilikuwa biashara.
Kwa hiyo hapa
Basi imekuja ngoma ya I Made It.
I made it.
Yes. Mmemwona Posho yuko mbuga za wanyama, mnamwona yuko Zanzibar, mnamwona yuko Kenya, mnamwona yuko, unajua zile, mnamwona yuko hotelini, unajua zile, yani kama ile, unajua zile mambo fulani hivi ya mezi. Mwisho wa siku albamu haijatembea au nyimbo haijaenda. Sasa kuna video nakuja kuna point ya msingi. Kesho mapicha picha ujue. Tanzania na dunia. Kesho. Sasa basi watu wamekuja na nyimbo za kukopi. Sawa? Nani huyo? Zuchu.
Okay, kwa hiyo kuna watu wamekuja na nyimbo za kukopi au sio?
Yes. Nani huyo? Zuchu. Watu wameweka mabango sana. Kwa na kumbukumbu. Mwisho wa siku chali Nandy iko juu. Unamsema? Hapa hapa Rayvanny katoa ngoma. Kuna ngoma nyingi hapo ujue hapa. Lakini hizi ngoma hivi kwa mimi masikio yangu mimi hapa mpaka sasa hivi lazima niongee ukweli, bado sijaenda mjini. Ngoma ilienda mjini ni ya moja tu ambaye ni Harmonize, I Made It. Hiyo ni audio. Mapozi tayari video tumeshaona kila kitu. Yaani hao wote washamaliza. Bado Nyamwika. Nyamwika kesho anakuja kulitoa movie la Rambo na Saibogi. Sawa? Biashara inakujaje? Au hilo movie linakujaje? Linakuja kibiashara sasa. Poshy Queen, njoo. Vipi? Fresh. Kama kawaida yetu. Unajua Poshy Queen yani management yake? Kama kawaida yetu. Sawa sawa. Poa. Block block. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unajua biashara, narudi tena kwenye biashara. Muziki una mambo mengi. Sawa? Msanii mpenzi wake lazima atumike kwenye biashara. Sawa? Sio mke. Mke atumiki. Kitu mpenzi. Bana tweet leo hapa tumeachana.
Tweet tumeachana.
Futa kila kitu. Sasa swala la Harmonize, mimi nimeamka asubuhi nimeona mtandaoni kumechafuka yani. Poshy Queen kapigwa chini na Konde Boy. Poshy Queen kafuta huku, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Watu oyo.
Ukashtuka.
Mimi nishtuka sana. Baadaye nikasema okay, mimi sina vyanzo vyangu vya ukaribu.
Una vyanzo vyako vya ukaribu, ukaona mambo yasiwe mengi upitie pitie kidogo.
Nikaruka hewani. Vipi fresh, aha. Tajiri kafanyaje tena huko? Mbona mambo yashakuwa mengi mtandaoni? Afu mtuambia kesho kuna video. Mbona tuchanganya habari? Au sababu? Lakini kwa sababu nishaenda Cuba na wale washaenda Cuba wakaniambia mimi nakata simu lakini ushaelewa vyanzo hivyo, lakini ushaelewa. Nikasema yes, good. Kwani Diamond amesema yeye na Zuchu ameachana. Siku ya pili hapo kwa Manara. Au nilikosea? Au nilikosea? Si ndio hivyo? Kwa hiyo ni biashara. Sawa. Kwa hiyo kama wameachana, hawajaachana, mimi sitaki kujua. Bado nipo nashikilia neno langu lile lile toka mara ya kwanza wale watu wanakutana. Ni biashara. Umeelewa sijui? Unajua ni biashara? Nikisema biashara unaelewa?
Kwa hiyo hautaki kujua kabisa.
Mimi sitaki kujua kwanza mambo binafsi.
Wameachana. Wameachana au la?
Mpaka sasa hivi hatujui chanzo cha Kajala na Harmonize kuachana nini. Sisi wote kutoka karibu hatujui.
Ah bwana wewe. Haujui kabisa kwamba chanzo cha Kajala na Harmonize kuachana.
mimi mwenyewe sijui Mimi sijui.
Mpaka leo.
Jembe ni jembe hajui. Chopa hajui. Amigo hajui. Sam Chopole hajui. Umeelewa sijui? Kwa sababu gani? Hayo ni mambo ya Harmonize ya moyo na mambo ya Kajala ya moyo. Akisema tuambie sisi au sio bana, kidogo na kwa yana mvuto kwenye biashara kwa sababu sisi tuko busy na biashara. Kwa hiyo akituletea mambo yake ya mapenzi, tutaanza sasa kwenye mapenzi, alafu tunaacha kazi zetu. Umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi hatujui chanzo ni nini cha kuachana Kajala na Harmonize. Kuanzia mimi mpaka uongozi. Chukua hicho. Ila nyinyi waandishi mnajua, mafansi mnajua, media zote kila kitu mnajua. Na Kajala mpaka sasa hivi kwa mimi ninachokijua mimi, Kajala mpaka sasa hivi hajawahi kukaa kwenye media akasema kwamba mimi na Harmonize tumeachana kwa sababu gani. Hadi Harmonize hajawahi kuongea. Japo kwamba kuna maneno katikati alikuwepo pale. Unaweza zaidi ya X sijui tena. Unajua zile yalikuwa maneno mengi lakini hakuongea chanzo ni nini. Kama mlienda shule, maana mshangalie tu anachokiongea pale.
Na Kajala anachokiongea. Chanzo ni nini? Wewe mpaka sasa chanzo nini? Unajua?
Chanzo.
Chanzo yani kiini mpaka ile penzi limeachana mpaka sasa hivi, wewe unaelewa?
Sielewi.
Sisi tunajua hata amejenga ukuta, alipelekwa nini sijui, walirekodiana, hicho ndio kujua. Hivyo tunavyojua sisi. Sijui kadi, sijui gari, sijui kwa South Africa, sijui nini, lakini chanzo ni nini? Hatujui mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mwanaume kamili huwezi kutoa vitu vyako vya moyoni ambavyo ni mambo binafsi unaanza kuyatangaza wakati wewe ni msanii. No. Ushanielewa? Wewe unajua chanzo ni nini cha Alikiba na mke wake kuachana? Na anajua. Wewe unajua chanzo ni nini cha Diamond kuachana Zari? Wewe unajua?
Zari na Diamond.
Kuna vingi vimeongelewa lakini chanzo ni nini? Tuambie ni nini? Mpaka kaja kutuambia Zari alicheat na P Square sijui nini sijui. Sisi hatutaki hicho kitu.
Sauce, wazungu wanasema sauce.
Sauce ya Tanasha mpaka sasa hivi unaijua?
Tanasha kuachana na mshikaji. Tanasha Donna.
Wewe unaelewa?
Mama Junior.
Chanzo ni nini? Kwa hiyo kila kitu kina muda, kila kitu biashara. Muziki una mambo mengi. Mtamwona Diamond mchawi, mtamwona Diamond na mademu wengi. No. Hii ni biashara. Moyo kuna Zuchu. Ni biashara. Kwa hiyo kitendo cha Poshy Queen leo kutrend mitandaoni wameachana. Kwangu mimi wakiachana itakuwa poa, wasivyoachana itakuwa fresh. Kwangu mimi ding'ano. Haya mambo mengine ni mapicha picha tu kama mnavyoona nyinyi waandishi na sisi tunaona hivyo hivyo. Lakini wakiachana itakuwa vizuri na wakiwa wote itakuwa fresh.
Kwa good kabisa.
Wakiachana itakuwa good, sawa bana. Kama wako pamoja itakuwa fresh. You know what I'm saying? Mbaya zaidi mjue hawa watu wameachana kwa sababu kesho kuna jambo letu. Wewe sio umeoa? Wewe sio ushaoa? Sasa wewe sio umeoa? Mke wako na wewe mpo kwa sababu ya biashara.
Biashara gani?
Ya maisha.
Maisha ni business.
Ukishaoa, sawa, huyu ni mke wangu. Lakini kuna kitu kinaitwa biashara. Ukaribu kati ya wewe na yeye. Sawa? Maana yake huyo huyo mke wako, sawa bana, kuna siku mtakwangana. Yana pepea na una pepea. Sawa? Kila mmoja anafahamu ya mapenzi vile vile ni biashara. Umeelewa sijui? Mimi nikimpenda mwanamke kama sijamuoa, na yake nipenda mimi kama sijamuoa, kwa akili ya kwangu mimi ya haraka haraka, mimi hapa binafsi, mnisamehe kidogo. Kwenye mapenzi kama sijamuoa, mimi kwanza simwamini huyo mtu. Najua hii ni biashara tu, muda wote hapa tunapepeana hapa. Kwa sababu leo yuko na yule, kesho nani Samuel ashasema mapenzi ni gazeti eh? Kila mmoja anasoma.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo hadi mziki ni biashara. Kwa hiyo mziki umezungukwa na vitu vingi. Nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa. Kwani hapa juzi kati hapa Diamond samtuambia gari anayomiliki yeye mpenzi wake ndio anamiliki akina Harmonize na akina Alikiba. Sio yeye. Hivi inakuja clean ya. Lakini biashara na nyinyi mkaamini. Gari ya manake ya Zuchu ndio kweli anatembelea Diamond pamoja na Alikiba. Si nyinyi mnaongea hivyo? Lakini kumbe walitoa jambo lao mapozi hiyo. Sawa. Kwa hiyo kila kitu ni biashara. Sawa bwana, chukua hichi. Ni biashara. Tupo kwa sababu ya kuriziki maisha. Umeelewa sijui?
Labda Harmonize ataoa lini? Harmonize atafunga ndoa lini na mwanamke wa aina gani?
Mimi sio shehe Yahya sijui shehe nani.
Unaweza ukatupa za ndani. Harmonize ataoa lini?
Bado bado sana.
Bado mpaka lini?
Yupo yupo sana. Tupo kwenye kazi bwana.
Msanii mkubwa ni vyema akatulia na mwanamke.
No, kutaka sisi bado bana, msanii mkubwa maana yake nini? Sawa bana.
Atulie kwenye mahusiano.
Msanii hebu chukua hii. Ni msanii gani unayemjua wewe duniani ametulia na mahusiano? Hebu nisikize mimi kwanza.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.